Ni Mkwakwani Tanga, jiji la raha, jiji lenye limejawa na maraha. Niko na mrembo shabiki mwanachama wa klabu Dar es Salaam Young African. Lengo ni kuisubiri fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Dada, habari za wakati huu?
Ah, nzuri. Kama unavyoona huku ni Mkwakwani I say. Yaani advertise kwanza huku. Nimepigwa chakula cha kidigo nikikuonyesha mwanangu hutokaa uamini. Yaani mpaka nikasema kumbe Mbosso wa kuimba uongo. Ni ukweli ule. Kabisa.
Umepigwa chakula cha kidigo.
Chakula cha kidigo wewe. Mimi yani tumetandikiwa jamvi. Customer care, hospitality hiyo kwanza tunatandikiwa jamvi, unakaa chini. Chapati ukiangalia, arage ukiliangalia. Oya we. Ndio maana yani mwanaume kama una mme, mimi nawashauri wa dada.
Kwa hapa.
Yani nawashauri kama ana mme, basi mruhusu aje Tanga. Nimekaa na wanaume pale nilikuwa na feel yani ile nasema kweli kumbe wanaume kumbe ndo wanavyotusaliti hivi. Amekula chakula mpaka akatamani ampe na tipu yule mama. Hivyo kwa kweli nime salute, nimepigwa chakula cha kidigo, but all in all nimekuja kusupport timu yangu.
Ampe na tipu. Leo saa 9:30 Dar es Salaam Young African wanaingia dimbani kucheza na Azam wana lambalamba hawa. Hizi ni timu mbili ambazo msimu wa kwanza katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa awali Yanga aliweza kupata ushindi na mchezo wa pili wakatoa suluhu ya 2-2. Leo tupo kwenye kombe la shirikisho fainali. Unadhani utakuwa mchezo wa aina gani hii leo?
Mimi unajua ukweli inabidi sometimes usemwe. Almost mimi naweza nikasema wachezaji wetu wanaweza kawa na fatigue. Ni yuko vizuri in terms of capital, in terms of wachezaji. Kwa hiyo unaangalia sasa, yani anapambana ili apate hata angalau ili kombe. Na sisi Yanga hatutokuja sawa, we had fatigue, tumechoka, lakini mimi naamini Young Africans tunasema it's not over until it's over. Kwa hiyo tutaenda kwa kupambana kwa halali wako. Kwa yani tuseme kwa hali itakavyokuwa uwanjani, tunavyosemaga iwe jua iwe mvua, tutapambana. Na stili Simba bwana wanachekesha. Sikia nikwambie, kuna kanuni moja uone walivyo wapumbavu, hawajafuatilia ukute. Kuna kanuni moja inasemaje? Ikitokea klabu bingwa imechukua, klabu bingwa ndio imeshinda ili kombe la FA, it means inaenda kushindana kwenye michuano ya maklabu bingwa Afrika. Ikitokea ameshinda mshindi wa pili, mfano let's say Azam ndo amechukua FA ile. Kwa hiyo Azam ndo anaenda kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta wanatuombea sisi tushindwe wakati ni wapumbavu, baada ya kuomba sisi tushinde ili waende tuende nao kwenye klabu bingwa. Unajua Azam akishinda ndo tunaenda naye kwenye klabu bingwa, wenyewe wanaangukia shirikisho. Unakuta wanaroga wanavunja nazi hapa ili sisi tushinde. Wajinga, nimewapa taarifa. Kanuni ipo hiyo TFF and I have evidences. Kama wame. Yeah, I have evidence. Yani Afrika, asubiri nitakuonyesha na wewe kaka. Mbona unataka, mbona ghafla hivyo umekuwa?
Na mimi nilikuwa nataka nijiridhishe kwamba hicho ambacho unachokisema kipo kweli.
Hiyo kanuni ipo humu. Sema nikianza kusearch hapa, ila kanuni hiyo ipo na still ni kweli hiyo kanuni ipo. Sema hapa kuipata. Hey, hii hapa. Kama unaweza kusoma vizuri kanuni hii hapa kabisa.
Kanuni inasemaje hiyo?
Inasema endapo klabu bingwa, yani let's say Young Africans no.
Endapo Tanzania Bara itapata nafasi ya 4 na uwakilishi kwenye mashindano ya CAF, bingwa na klabu iliyoshika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu watawakilisha Tanzania Bara kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah. Sasa umeelewa?
Nimeelewa.
Kwa hiyo waombe tu si tushinde. Ila sisi waombe tushinde.
Waombe na hicho kitu kwao ni kigumu kuombea nyewe mwanasema.
Na chenyewe ni kigumu. Lakini kweli ndio maana nikamwambia hawajui, bado hawajajua. Waendelee kuomba wataangukia shirikisho. Ujumbe.
Wewe unavyotazama tu huu mchezo wa leo, unadhani Azam na Yanga unaenda kuamuliwa katika eneo lipi labda?
Mimi huu mchezo nimeshakwambia shortly, mchezo utakuwa mgumu and still huu mchezo utakuwa mgumu kwa sababu nanili nimeshakuelezea sababu ambazo zitafanya huu mchezo ufanyeje uwe mgumu, but still hizi timu ni timu kubwa, lazima zikikutana zinaonyesha upinzani wa hali ya juu. Kwa hiyo tutegemee chochote, na still mimi nataka kuwapa hope mashabiki wa Young Africans. Ni almost tulikuwa tunawakosa potential players, lakini still tunapata matokeo. Kwa hiyo hili jambo La kumkosa Aziz Ki na Mayele, naomba bwana lisiwaumize kichwa. They stay patient. As we Young Africans, we believe that we will get results and we are assured by our team. Na utaenda kuona miracles zinafanyika leo pale. You will come to ask me how have I said before this interview, and I want to just tell people who do yell that my English does not have grammar. I just want to today they someone, a supporter of Simba who is a Tanzanian, to come and speak with me English fluently as I do.
Unadhani mchezo wa leo, umeniambia kwamba utakuwa ni mchezo mgumu. Fiston Kalala Mayele hatakuwepo na Stephane Aziz Ki pia hatakuwepo. Tunategemea labda pale mbele akasimama Baba Clement Mzize ama Kennedy Musonda. Unadhani kati ya hawa wawili waanze kwa pamoja, mmoja acheze behind the striker au mmoja atokee pembeni pale mbele awe Clement Mzize? Kwa jicho lako ila tatu unauona huu mchezo, hawa watu wawili unawafaa kuanza kwa wote?
Mimi naona wanafaa kuanza kwa wote. Ni kwa sababu gani? Kennedy Musonda anaweza kukuofa vitu vingi. Yule anaweza akacheza kama winga yani. Anaweza akachukua mashambulizi, akafanyaje, yani unavyo kazi za winga kukimbia nini kama Morocco hivyo. Anaweza akazifanya hizo kazi Msonda. Na still Musonda anaweza akafanyaje akafunga. That's why yani inabidi aanze na umuhimu wake kwenye kikosi. Na still Clement akipewa mipira ni rahisi sana kufunga. Kwa hiyo I hope yani hii itakuwa na contribution kubwa kwenye kikosi cha leo cha endapo Musonda na Clement wakianza, kwa sababu watakuwa huyu Musonda akileta football atakuwa na muofa nani, Clement anafunga, na Clement vile vile akileta mashambulizi watakuwa wanafanyaje, wana play fair, yani hivyo wanapeana mipira, itakuwa ni rahisi kufanyaje kuleta mashambulizi kwa juu.
Unaziona goli ngapi hii leo?
Mimi naziona hawa tukiwapiga nyingi 2-0.
Ukiwapiga nyingi?
2-0.
Kinyume na hapo?
Eh?
Kinyume na hapo?
No football has as many results.
Kuna mtoto anaitwa Abdul Sop. Ni miongoni mwa vijana ambao anawasumbua sana Djigui Diarra na klabu nzima ya Yanga. Nyie kwenu mashabiki wa Yanga na wadau wa soka la Tanzania, hamna hofu labda kwa huyu kijana?
Sasa kama sisi tulimpigisha kitete na nili yule enda mwapi yule nani huyu tuliyecheza naye majuzi USM Alger. Kama tulimpigisha kitete mpaka akaanza kuita maji mma. Sasa tutashindoje kumpigisha kitete huyu Azam Federation? And I'm happy kwamba hawa kafu waliona vitu walivyovifanya na still wamewafungia na wakawatoza na hela. I'm so glad. Yani hicho kitu nimependa kwa kweli. Ndio sheria sasa ya football inabidi iende hivyo. Vitu walivyofanya hivi you cannot find them in other countries. Kwa hiyo na hawa Azam hatuwaogopi. USM Alger kama tuliwapigisha kitete tukawachezesha singeli pale, au Azam tutashindwa nini? Yaani mimi amwashwa kwa sababu kikosi chetu ukitoa mtu ndani nje, ndani ntiti, ndani ntiti, nje ntiti. Kwa hiyo mtaniambia nini sasa eti mimi namkosa?
Vizuri kila idara.
Tuko vizuri kila idara. Kwa hiyo when it's come of Young Africans kwenye squad, we have a set of squad, we have a set of defenders, we have a set of midfielders, we have a set of forwards. So my squad, I think it is perfectly a dozen.
Umezungumzia viungo kwa upande wa klabu Dar es Salaam Young African. Kwa upande wa Azam kuna Issa Ndala na James Akaminko. Miongoni mwa viungo kwa hivi sasa wamekuwa bora sana. Hata mchezo uliopita Azam dhidi ya Simba, baadhi ya nyota wa Simba waliweza kustruggle pale kati. Alikuwepo Sadio Kanouté pamoja na Mudhamiru Yasin. Huoni nyie labda kwa upande wenu hawa watu wawili wanaenda kuizima ile nafasi ya kiungo pale kati?
Wewe hujamkuta mtu kama Aucho. Angekuwa Aucho yule ni daktari, ndio maana tunamuita daktari wa football. Angekuwa yupo pale ndio ungeniambia there is a problem. Lakini tuna Aucho pale yupo anafanya kazi zake. Kuna nanili Mdazri Yaya. Sasa unajua ile kuna yani Kimbanga au wakianza waga wana koredi. Kwa hiyo sasa uniambie mimi sasa nitamuona nanili gani kiungo gani aje kumchallenge kiungo wa Yanga? Hapana. Yani alidi pale anapandisha mashambulizi unasema ewa mpira si huu. Au watachanganyikiwa kisa wamewafunga nani, wametufunga hizo, wamewafunga Tanzania Prison imeshashuka daraja, wajione basi na wenyewe ni timu kisa wamewafunga 8 hizo. Kisa wamewafunga, si ndio wameshuka daraja au ni Tanzania? Washashuka daraja. Kwamba watutishe na wakiingia na tempa kubwa ya kupania mchezo watashindwa.
Shukrani.